Mambo vipi A.K Mzalendo TV leo? Kama jinsi nilivyosema na nilivyotanguliza kwenye interview ya kwanza kabisa, nilikuwa nikiongea na Brother Gaskill na hapa niko na atajitambulisha mwenyewe na tutaendelea na maswali yetu kama kawaida kabisa. Nitaanza na jambo, jina lake, wapi ametokea na vipi mpaka afike mahali hapa tulipo. Bro, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mmunga, ukipenda unaweza ukaniita Albi Classic ama Acholile Kachola.
Acholile Kachola.
Yeah.
Sasa bro, mimi nimefurahi sana kwanza kupata muda wako. Mzalendo TV tunasema asante sana.
Okay, nashukuru, hamna shida, tuko pamoja.
Sasa turudi nyuma, napenda nikuulize swali kwanza yangu ya kwanza. Umetokea Nyarugusu Camp. Na kwanza napenda nijue story fupi tu ya maisha ya camp. Yalikuwaje?
Ndugu yangu, cha kukuambia hapo ni kusema kwamba kempu, ndugu zangu, kuna maisha magumu sana. Ya, usipojishughulisha kempu, hakika upati chakula. Ya, kwa sababu chakula wanachokipana mle kinakuwa kirizishi, hakitoshi. Lazima ufanye nini? Ujishughulishe na mambo mengine mengine ili upate kuongezea hicho chakula. Kwa hiyo unakuja kukuta mchakato wa maisha unakuwa ni mgumu sana. Zingatia watu hawatoki nje ya kambi, ni mle mle vile. Inakuwa vigumu sana, maisha ni magumu kempu.
Oho, maisha ni magumu. Napenda nikuulize swali moja yangu kabisa kwa sababu ni mambo mengi yanapitikana pale camp. Ningependa kujua iliwachukua muda gani au miaka mingapi mpaka leo tunamuona Mmunga hapa USA? Safari ichukua miaka mingapi?
Safari yetu kabisa sisi ilituchukua miaka 9 kusubiria safari ya, hatimaye Mungu akafungua milango yake tukaja huku.
Okay bro. Sasa imewachukua miaka 9. Ni miaka mingi.
Yeah.
Na kama nilivyokuwa nasikia fununo nikiwa huko, nilikuwa nasikia kwamba ndugu zangu akawie hawa ni Mmunga na dada zake wanazaa sana. Nikasema sasa mwanaume anaweza akawa sababu vipi? Achukui mimba? Sasa hiki nilikuwa ninachokisikia kuhusu kwamba wewe ni sababu kubwa ya kutuma familia imekawa sana kuja Amerika. Dada zako wamesababisha sana ninyi kukawa kambini. Wewe unaweza ukaniambiaje kuhusu hilo?
Kwanza ukizingatia kwanza ukisema kwamba eti mimi ndo sababu, hapo haipo, kwa sababu mimi nazaa ndio, lakini siongezi mtoto kwenye fomu. Ambao anaongeza watoto kwenye fomu ni wanawake. Ya, labda tuseme wao ndo walisababisha sisi tunakawia, lakini kitu kingine Mungu alikuwa bado hajataka tuje, na alivyotaka ndio hivyo ambavyo tumekuja. Yeah.
Sasa kipindi ulipokuwa nasema kwamba niko nasubiria safari, umeshatoka kwenye vipimo, unakaa kambini unasubiria, pale ulipokuwa nasikia kwamba dadako tena amebeba mimba, reaction ya wewe kama kaka ulikuwa unajisikiaje na kipi ulikuwa unatamani kukifanya?
Ndugu yangu, kwanza ni kitu ni ajabu.
Tuambie.
Unajua akichukua ujauzito, akibeba ujauzito, yani nilikuwa nasema hawataki maisha yao ya hapo mbele. Ya, na walikuwa hawatutaki sisi kaka zao tuje tupange maisha. Ya, kwa sababu wewe unakuja kuimagine mtu mko naye kesi moja afu anachukua ujauzito, anataka nini? Sasa kucheleweshe. Lakini walivyojifunga, si ndio hivi ambavyo tumekuja? Wanakuwa wanaona maisha ni mazuri. Yeah.
Da, vizuri sana, vizuri sana. Sisi tulio na wadada kempu tuna shida.
Ambao wana wadada kempu, afu wapo kwenye kesi moja, ni hatari. Ni hatari sana.
Sasa tuachane na hayo ya wakina dada. Ulibandikwa, ukabandiwa, wakasema kwamba Mmunga na familia yako tarehe fulani mnapanda ndege mnaenda USA. Napenda nijue Hali uliokuwa nayo siku hiyo uliposikia taarifa Mmunga unaenda USA tarehe fulani, ulifanya nini na kulikuwa nini kimetokea siku hiyo?
Yeah. Bwana, ndugu yangu, hivyo nilivyobandikwa kwanza, mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nilikuwa sokoni.
Tuambie.
Sasa kipindi natoka sokoni nikaja kupitia kwenye mabango na kujiona kwenye mabango. I say, nilikuwa kama mtu fulani nilipigwa na bumbuazi vile, nikashangaa. Miaka 9 yote tumechelewa kwenda, alafu tunakuja kubandikwa. Nilikaa kwanza chini, sikuamini. Yeah, sikuamini kabisa. Yaani nilisikia furaha ile ambayo ikapitiliza kuwa furaha. Yaani nilijisikia mpaka na kizunguzungu, ikabidi nikae chini kwanza nitulie, ni relax. Nikatulia tena, nikainuka nikaenda kuangalia tena mabango. Nakwambia ilikuwa ni hatari.
Ukarudi tena.
Bwana, nakwambia ndugu mtazamaji uisikie. Nikarudi tena kuangalia mabango.
Kesho yake tena ukaenda kuangalia tena, labda wameshafua.
Mpaka tulivyokuja nilikuwa siamini, yani maruerue.
Ulirudilia mara ngapi kuangalia hiyo fomu?
Hiyo wiki nzima bro iliisha mimi naangalia mabango.
Watazamaji, kama jinsi mnavyosikia, msione tunacheka tu, ni mambo inafurahisha. Na kusikia taarifa ya kuja Amerika, uliza waliotoka kambini.
Ewa. Ni hatari.
Kama wewe unaiona tunachekesha, uliza waliotoka kambini. Kipindi wameona tu mabango, zile mafomu zinabandikwa, ni kama vile wanatangaza results za examen d'etat. Mtu anaangalia hii, akijiona jina lake tena anarudilia hii tena, kesho anarudilia pale pale, ila hakikishe wamenitia.
Hii.
Ndio kama jamaa anavyoonania hapa. Kwa hiyo mtuelewe, tunacheka tunafurahi. Sasa bro, umetoka ukapanda ndege. Naamini ndio ilikuwa mara yako ya kwanza Mmunga kupanda ndege.
Ya ndio.
Hali halisi kwenye ndege na ulipopanda ilikuwaje?
Kwanza nilivyopanda ndege sikuamini kama napanda ndege kweli. Nilifikiria utani tu vile. Kapanda ndege. Nilikuwa naomba bwana, siku hivi nikipanda ndege itakuwaje kwenye ndege? Lakini Mungu sio Asumani. Yaani mle kwenye ndege nilikuwa siamini amini vile. Sometimes kula chakula cha kwenye ndege nilikuwa nashindwa bro.
Kwa nini ulikuwa unashindwa kula chakula kwenye ndege?
Uzoefu.
Kilikuwa si kizuri au ulikuwa upendi?
Uzoefu ulikuwa upo. Ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa chakula gani?
Alafu unakionaona kama hakiko sawa vile, kumbe kiko sawa.
Kama
Lakini ambao wanakizoea wanakipiga mpaka wanatamani tena kuomba kingine.
ikiwa ulikuwa nimeshiba na uko na njaa.
Unaona?
Sasa napenda kujua reaction yako, acting yako pale wanaposema kwamba fungeni mikanda tunapanda. Hiyo action, wewe kama wewe ulijisikiaje pale ndege iliporuka?
Achana kwanza na ndege iliporuka. Yaani tuseme ndege ilivyoruka na ilivyotua. Yaani nilisikia ndani kama moyo unataka kuchomoka vile, afu inashuka na kishindo pu. Bwana.
Kasema hapa tu Mere alikuwaje?
Basi tunakufa.
Kule Mere na sister kule walikuwaje? Hakusikia tile Yesu, Yesu.
Inakosaga hiyo.
Ewane.
Sera inakuwa ni hatari.
Ewa mimi na
Ukiwa unateremka na ndege inakuwa ni hatari. Ndege inateremka na kishindo mpaka unasikia moyo karibia unataka kuchomoka, na ndio maana wa pressure hawashauriki kupanda ndege, kwa sababu mle unaweza ukafa ghafla tu.
Okay, poa. Ukaruka ukafika USA. Kwenye airport key. Mmunga akashuka na begi zake, wakamwambia welcome to USA. Karibu Marekani. Kuiona Marekani mara ya kwanza, kipi kilikujia akilini?
Ama kweli nilivyofika Marekani, yaani nilikuwa kama nazaliwa upya. Yeah. Ni kama vile mtu ambaye unamtoa porini unamleta mjini. Kule ni porini, unamleta mjini. Hakika akili lazima ziwe zingine.
Yaani kusema yani ni kama vile mtoto umemzaa leo hajajua chochote, lakini akishaanza enda anakuwa ndo kumbe hichi kinakuwaga hivi, kumbe hichi kinakuwaga hivi, kumbe ni mama, kumbe ni baba. Kwa unakuja kujikuta kwamba ni kama vile nazaliwa upya upya, yani naona mwanga, yani nilikuwa nipo porini sijui hili wala lile, lakini hivyo fika tu Marekani, nikaona kama nimezaliwa upya tu vile yani.
Hivi mulipofika hapa, mulifikia wapi kabla ya kufika ndani ya nyumba?
Hivyo fika hapa Marekani, tulikuwa hotelini. Tulikuwa tumefikia hotelini. Ya. Baada ya wiki kama mbili hivi wakatuleta kwenye nyumba zetu hizi.
Hivi ulipofika pale hotelini, ulihisi pale ndo kwenu au ulihisi bado safari inaendelea?
Kufika pale mara kwanza walituambia hapa mtakaa kwa muda. Yaani nikawa na vishawishi sana wawahi kututoa mle watupeleke nyumbani. Wana watu vipi hao watakaa wanatuwekaweka humu tu mpaka lini? Si wajua watutoe sijui. Alafu wakatuambia tutatoka kesho. Kutoka kesho tena wakatuambia mtatoka wiki ijayo, next week. Yaani hata usingizi nilikosa yani. Walivyokuja kutubeba wakatuleta humu kwenye apartment ya jisikia fresh, uhuru kidogo.
Okay, poa. Tulikuwa kwenye semina kabla hatujaja huko.
Ndio.
Tulionyeshwa video nyingi sana, lakini sina uhakika kama uliwahi kuonyeshwa apartment. Walikuwa wakituonesha magorofa. Je, wewe ulihisi kile ulichokiona kwenye TV ndo zile zile nyumba utakuja kuikaa?
Wewe si unaamini kile unachokiona?
Sasa ulipofika umewekwa humu, kipi kilikuja?
Wewe unaamini kile unachokiona? Nifikiri kwamba mtu akifika watampatia house yake, nyumba hiyo, unapewa gari, kumbe sivyo, uongo mtupu.
Utapigwa gari, ndio pesa unaokota.
Hao watu ni waongo hao. Hususan wa Tanzania ni waongo sana. Nafikiri unapewa kila kitu. Hapa ni kujitafutia, jitume ili uwe na vile vitu ambavyo watu wanavyo. Lazima ujitume.
Okay, poa. Sasa tuambie, umeshafika kwenye apartment, umeshakaa humuni mwako, na tunapenda kujua kazi umeshaanza?
Kazi bado sijaanza.
Okay, poa. Na ukishaanza kazi, pesa zako za kwanza zile umepata za kwanza utazifanyia nini?
Pesa ambazo nitapata za kwanza, cha kwanza nitaagiza kanisani. Cha pili ni kununua usafiri. Ya, unajua usafiri unasumbuana sana hapa. Ya. Hautakuwa unaenda kazini kwa mguu, hapana. Lazima ufanye nini? Utafute gari ambayo itakuwa inakupeleka kwenda kazini. Mengine ndio yatafuata.
Okay, poa. Sasa hii swali lazima nikuulize kama kijana, na siwezi nikatoka hapa nikaenda Texas bila kukuuliza hii swali. Mmunga ameshaoa
Yeah. Mmunga na mke.
na watoto wangapi?
Mimi na mke na watoto watatu, mke wangu na watoto watatu.
Sasa pale naposikia kwamba Mmunga na watoto 8 au watoto 8 ni wakina nani?
Hata uzae nje lazima uhesabu ni watoto wako.
Kwa hiyo uko na wake wangapi?
Mke mmoja.
Kwa hiyo wengine wote ni maawala
Mimi na mke mmoja.
au wengine uliozaa nao
Ni wazazi wenzangu.
wazazi wenzako, sio wake.
Yeah. Mke si yule ambao uko naye ndani.
Kwa hiyo una mpango gani kuhusu watoto wako?
Mimi mke wangu anakuja. Anasubiri RCC. Ana kadi naye anasubiri RCC anakuja.
Okay, poa.
Yeah.
Sasa kuhusu watoto wako una mpango gani? Kwa sababu naamini kama ni 8, 3 ndo wa mke wako, wale wengine wa 5.
Watoto wangu ya huku Marekani kuna watoto wangu wawili wa kiume. Ya kule mke wangu atakuja na watoto watatu, kwa kule kutabaki watoto watatu wa kike wote.
Una mpango gani kuhusu wale watakobaki?
Mtoto wa kike kumpangia mpango na hujajua atakavyokuwa ni vigumu sana, afadhali hata mtoto wa kiume.
Okay, poa, mimi nakuelewa. Sasa mimi nauliza kama mzazi, una mpango gani kuhusu watoto wako?
Mpango wangu ni mimi kwanza watoto wangu wasome.
Kingine?
Wasome, wawe na elimu.
Ehe.
Wakishakuwa na elimu ndio nitaangalia jinsi gani watakavyofika huku.
Hiyo bado ni masomo. Hakuna kingine unachokipanga kuhusu watoto wako?
Siwaje huku?
Waje huku. Watakuja na wazazi wao au unahitaji tu watoto?
Kusema kwamba kuja huku mama mkubwa akija huku si ni mzazi tosha, lakini.
Okay, poa, ni mzazi tosha, lakini hapo kumeshakuwa mama wa kambo, wana mama zao.
Mama
Sasa napenda nijue una mpango wa watoto peke yao au na mama zao?
Watoto peke yao.
Kwa nini watoto peke yao?
Kwa nini? Hey, kwa hiyo yani utasema kwamba eti uchukue wale watoto wote na mama zao?
Yeah, si ulizaa nao.
Nilizaa nao ndio. Sasa mfano yule mwanamke ambaye nilizaa naye yupo kwenye ndoa yake nyingine.
Kwa hiyo unamaanisha wapo kwenye ndoa?
Eh?
Wapo kwenye ndoa?
Inawezekana, kwani isiwezekane?
Ah, sasa tunakuuliza wewe baba mzazi.
Mfano mimi nilizaaga naye tukaachana.
Ulizaaga nao ukaachana nao.
Sasa na wakapata wengine wa kukaa nao.
Kwa hiyo hao watatu kila mmoja na mama yake. Hao watakaobaki.
Hao watoto watatu kila mmoja na mama yake.
Bro, hivi una miaka mingapi?
28.
Kwa hiyo 28, watoto 8.
Yeah. Unashangaa bro.
Hapa naanza kuelewa sasa ile neno ya kwamba ukiona kila kijana anapenda kuwa mwanamuziki, jua na malengo yake.
Hapana, so
Napenda kujua kuhusu muziki wako. Abby Classic.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni msanii Nyarugusu.
Ndio.
Na kuna kipindi nilikuwa nakusikiliza. So napenda kujua kwa nini Abby alianza muziki? Kwa nini hakuchagua kuwa mchungaji, kuwa mkulima, kuwa mwalimu, akaamua tu awe mwanamuziki?
Kusema mtu kuwa mwanamuziki sio kwamba eti ni muuni. Hapana. Mwanamuziki anaweza kaelimisha, anaweza kapotosha.
Kioo cha jamii.
Kwa sababu kila mtu anakuangalia wewe unafanya nini au unafanya kitu gani. Yeah. Na vijana wengi na watu wengi wanaiga vitu kupitia ule muziki. Kwa kile kitu ambacho wewe utamwambia. Mtu haimbi kwa sababu ya kupotosha, anaimba kwa sababu ya kuelimisha. Yeah. Ndio.
Chanzo ya wewe kuingia kwenye muziki ilikuwa ni nini?
Sio kwamba eti kwamba kusema kwamba eti chanzo. Kila mtu ana malengo yake.
Tunapenda tujue chanzo iliyosababisha Mmunga akawa mwanamuziki ni nini?
Mimi chanzo kilichofanya mimi niwe mwanamuziki, nilipenda tu kuwa mwanamuziki.
Sasa kwa nini ukapenda kuwa mwanamuziki wa Bongo Flava kuliko kuwa gospel?
Gospel. Kwa nini unaniuliza hivyo bro?
Sina, napenda nijue.
Kila mtu ana vyake ambavyo ana nani anataka kuwa. Mimi nataka niwe mwimba gospel na mimi nataka niwe Bongo Flava. Sio kusema kwamba kuwa Bongo Flava ndio hauwezi kuingia kanisani, hapana. Ni lazima ufanye nini? Uende usali.
Oh. Da. Vizuri sana. Kwa hiyo wewe umesema kwamba okay, poa, tuachane nayo. Sasa umeanza mziki. Ulikuwa kwenye kundi ambayo inaitwa HB.
DHB Music.
DHB Music. Ile kundi ilishia wapi?
Ile kundi bado ipo na wanapambana, kuna nyimbo zao nyingi ambazo zipo. Ya kusema tu kwamba mimi ndo nilitoka nikaja huku, lakini wao kule wapo.
Kwa hiyo umefika Amerika, utaendelea kuwa kwenye kundi ya DHB au ndo umekuwa single artist mpaka kuanzia sasa hivi?
Hapana, tutakuwa pamoja. Siku kuna mastudio. Studio zipo, watakuwa wananitumia data zao, nazisikiliza na mimi naandika na watumia.
Bado una mpango wa kuendelea na muziki?
Nitaendelea na muziki. Kwa nini nisiendelee?
Nauliza nijue, wewe ndo utaniambia.
Nitaendelea na muziki, utakuwa unazisikia kazi zangu.
Okay, poa, wewe ni msanii. Huku tumekutana wakina Avri Simba, Tumekutana wakina Emoda, Wakina Fighter.
Moda.
Huku kuna kundi mbili. Kuna Afro Bembe to the world na kuna Afro East.
Yeah.
Wewe kama wewe unahisi upo kwenye jina gani hapo?
Cha kwanza cha kuambia ndugu zangu, mimi ni Mbembe. Yeah, na siwezi nikatupa lugha yangu kisa nimekuja Marekani. Hapana.
Kwa hiyo wewe umechagua tuko kwenye Bembe to the world.
Yeah, Bembe to the world.
Oh. Vizuri sana.
Na unajua ijapokuwa tupo kwenye Bembe to the world, lazima sio kila mtu ambaye anafahamu kuongea Kibembe ama anakisikia. Lazima uwe na zingine lafuzi za kuchanga mle ili watu wafanye nini? Wakusikilize vizuri. Unaweza ukaimba nusu ya Kibembe, Kiswahili, Kiingereza kama kinapanda panda, Kifaransa, ni wewe tu utakavyoandika wimbo wako. So imbe lugha moja kwa sababu wengine sio wa nini, sio Wabembe.
Hivi Mmunga, unahisi nini tatizo mpaka umekuwa na nyimbo moja kwenye akaunti yako ya YouTube
Mimi sina nyimbo moja kwenye akaunti yangu ya YouTube, nina nyimbo nyingi. Tafuta tu RB Classic.
za kwako peke yako
Za kwangu peke yangu wala sijapandisha mtandaoni. Ninazo tu. Nataka nikianza kazi afu ndo naziachia.
alafu unaziachia hivi sasa, hauhisi unapoteza mashabiki?
Yeah. Mashabiki ndio, anaweza kuwa napoteza na tena naweza kuwa sipotezi kwa sababu wapo ambao wanafuatilia zile kazi zangu ambazo nipo kwenye kundi na wanasubiria waone kitu gani mimi si nimefika, waone kitu gani ambacho mimi nitafanya nini, nitafanya.
Kwa hiyo wasubirie hadi muda gani?
Awasubirie soon hapa tu mambo yatakuwa fresh. Sasa unajua bado nikingaliki nafika. Kwa hiyo siwezi nikafanya vitu kwa kukurupuka, lazima niulize wale ambao wamekutania. Yeah.
Oho, sawa. Sasa hii swali yangu tuigeuze, wewe ni mwandaaji wa tunzo, umeandaa tunzo zako kwenye nominate ya msanii bora wa mwaka.
Yes.
Kwenye hao wanaowania tuko na Follow Bugatti, tuko na Nyagomeni, tuko na Emoda, tuko na Avri Simba. Wewe kama wewe unahisi nani ataibuka msanii bora wa mwaka kwa hao watu wanne?
Unajua vipengele vya kuimba vinapishana. Yeah.
Mimi nasema msanii bora wa mwaka.
No, na mimi nimekuambia vipengele vya kuimba vinapishana. Unaangalia Avri anaimba uimbaji gani? Emoda kwanza ni rap. Sio.
Hii nomination tunasema ya kwamba ndiye msanii bora wa mwaka, sio msanii bora wa hip hop. Jina msanii.
Jina msanii.
Na tuko nao watu wanne.
Utampa yule ambaye anafanya vizuri.
Kwa hiyo si ndio unamchagua sasa?
Mimi naweza nikampatia Avri Simba.
Avri Simba. Kwa nini Avri Simba?
Anajua.
Kwa nini sio Follow, sio Nyago na sio Emoda?
Wewe unampa, lazima umpatie mtu ambaye anajua, ambaye anaandaa vizuri. Kuimba sio mpaka ufoke, hapana.
Okay, tuachane na hao wanaume. Twende kwa wanawake. Tuko na Dogo Zuu, tuko na Rechopia, tuko na Tina Brand. So wanielewa?
Yes, nakuelewa.
Na tuko na Edwine. Yupi msanii bora wako wa kike wa mwaka?
Msanii bora ni Dogo Zuu.
Kwa nini Dogo Zuu?
Dogo Zuu anaimba vizuri, anaandika vizuri, kitu ambacho kinasikika kwa watu.